Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto katika watoto wengine. Amena. Amena, amena. Naweza kukutachia uwe kundi la karibu katika kundi kubwa. Yaani uko mkanisa lakini uwe katika lile kundi lenye liko katika kanisa. Na mkwaya kuko waimbaji. Mnaweza kuwa mko waimbaji 10, lakini wale waimbaji 10 unakutana kwanza mko ndani wa sita. Muwale wa sita tena wanatrie, wanatosha ndani watatu. Muwale watatu wanatrie, wanabaki muimbaji mmoja. Yule yule. Hata wote ni waimbaji. Nakumbuka wakati Yakobo, nataka kwenda mbali kidogo lakini hakuna shida, ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati Yakobo alitafuta kubariki ujukuu wake, aliambia Yusufu, akamwambia Yusufu, hapa Misri nilikuta ukizaa watoto wawili, mkiwa Efraimu na Manase, lakini ninataka wale watoto wanileteni wabariki, ninajisikia ni wabariki. Mungu anabariki mwenye anataka na naima mwenye anataka. Mungu akitaka kukupa hakuna mwenye atabishi na hakuna mwenye atagombana. Mwenye atagombana atatokea bure. Amen.
Amen.
Mwenye atagombana atatokea bure. Mwenye Mungu amesema tabariki ni yule yule. Njoo akamletea watoto wawili. Sasa wale watoto wawili, mkubwa alikuwa anaitwa Manase, wa kumfuata anaitwa Efraimu. Sasa kumbe Yakobo macho yake ya kimwili ilikuwa imeanza kufungana na haone kwa kimwili. Yusufu akasema acha niwapeleke mimi niwapange, lakini hakuna mwenye anapangiaka Mungu. Amana. Hakuna mwenye anapangiaka Mungu. Akasema acha niwapeleke mimi niwapange. Akamuona vile anafunga macho, akakamata mtoto ule wa mkubwa akamuweka kumkono ya kuume, akakamata na mtoto wa kidogo akamweka kumkono ya kushoto, akasema baba wabariki sasa. Akakamata na mkono ya baba ya kuume akaiweka hapa, na ya kushoto akaweka hapa, akasema baba bariki watoto. Lakini kumbe baba yake macho ya kiroho ilikuwa inaona mbali, alikuwa anaona vyenye Yusufu haone. Sikiliza nikwambie, Mungu anaona vyenye huone. Wewe unaona vyako, unaona faida yako, unaona fujo yako, unaona vyenye huko unaona, lakini Mungu kuna vingine kanaona. Amen. Kuna vingine vyenye Mungu ikanaona. Unaweza kunajipangia vile huku unapanga panga, nafanya hivi, nafanya hivi, ile ni mipango yako, lakini kuna mipango pia ya Mungu, na hiyo mipango ya Mungu itatimia, hata hupendi itatimia. Wakati Yakobo alitafuta kubariki, sasa anataka kusema neno, akabishanisha mikono, akakamata ile mkono ya kuume akaiweka kukichwa ya Efraimu, mkono ya kushoto kukichwa ya Manase, awabariki. Sasa Yusufu naye akasema pana, huyu baba amewaza nini? Akakokota mikono yake aiachanishe, hii aitia hapa, ingine itia hapa. Kuko Wakristo wenyewe wanagombanaka na Mungu. Hata kugombana na Mungu nachochea bure. Kama Mungu ameweka mkono hapa, njoo kwenye aliiweka. Kama aliweka hapa, njoo kwenye aliiweka. Ukigombana na Mungu utavunjikia bure. Utavunjikia bure. Unagombana kunini? Njoo Mungu akasema hivi. Yaani Yakobo akasema hivi, Yosefu alisema, Mungu, acha baba, usifanye hivyo. Huyu Manase njoo mkubwa, leta hii mkono iweke hapa. Huyu wa kidogo ni Efraimu, naye nayo iweke hapa. Yusufu alikuwa anajua siri ya kwenye baraka zinatokeaka. Mkristo unapasha kujua siri. Mkristo unapasha kujua siri ya kwenye baraka zinatokea. Siku unaendaenda tu, soko zote hazikuwake na baraka, na kanisa zote hazikuwake na baraka, na barabara zote hazikuwake na baraka, na nyumba zote hazikuwake na baraka. Amen.
Amina.
Lakini Yusufu alijua kwenye baraka zinatokeaka, akagombana na hii mkono ya kuume ili simame. Oh. Yakobo alimjibu jibu nzuri, njoo niacha mina fika hapa. Alimwambia hivi, mtoto wangu, ninajua, usifikiri ninafanya vinyo sijui. Nataka niwaambie hivi, maisha yenyewe naishi leo leo, wewe Mungu anajua. Na labda ulikuwa unapenda mimi niko hivi, niko hivi, Mungu aliona ukikuwa vile hautaishi, lakini Mungu akakufanya vile kusudi uishi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anajua sababu gani? Anajua. Unaweza kulia, mimi mbona kabisa niko mpangaji, nimekawia mpangaji, nimekawia. Tulia, Mungu anajua. Kwa nini unapanga? Mungu anajua. Makazi, kazi ziko za mingi, kuko makazi zenye hazina watu, maplace vide, lakini wewe haujapata yako, lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu akasema, akamwambia, ninajua mwanangu, ninajua. Ndoto ya Yusufu wakati alilota, akalota turu ya kwanza miganda, wanaenda katakata miganda. Nataka niwaambie, kuongozwa na Roho Mtakatifu njoo naye tuko tunajifunza. Mkristo, wakati Mungu anazungumza na wewe, kuna kwenye Mungu anazungumziaka na wewe na kuko kwenye ile ahadi itatimilikiaka. Mungu alizungumza na Yusufu akiwa Kanana, lakini ahadi zake zilitimia na iko Misri. Ahadi zake zilitimia na iko Misri, lakini mazungumzo yake na Mungu, ndoto zake alizipata Kanana. Na wewe kuna kumbuka kwenye ulipataka ndoto zako, haiko mpaka kwenye ulizipataka njoo kwenye zitimilikie. Hapana, ni kutembea pole pole. Kuna kwenye utapata ndoto na kuna kwenye zitatimilikia. Amen, amen.
Amen.
Akalota miganda. Nilipenda leo niseme kuhusu ndoto. Hakuna mwenye harotachi, kila mtu anarotaka. Shida yenye iko ni sababu watu wanasahawaka vyenye walirota. Wengine wanarota hawatahangaika na ndoto zao, lakini karama ya ndoto njo karama yenye Mungu anatumikishaka sana na inafanya vitu vya kawambi kushinda hizi zingine makarama zenye munapendaka. Nyie munapendaka na mimi napenda nikuwe nachunda watu.
Mi napenda nikuwe natabiria watu. Kama useme kwa lugha hautafurahi. Kama utasema Mungu amesema hivi. Lakini ndoto, karama ya ndoto Mungu alitumikisha kupitia Yusufu na alitumikisha kupitia watu wengi. Yusufu akarota. Yusufu amemaliza lota. Jamaa yake haikufurahishwa na ndoto zake. Yeye alikuwa mdogo, wengine ni wakubwa. Vyenye alikuwa anaeleza walikuwa wanavielewa, lakini yeye hatavielewa. Nililota miganda. Si tulikata miganda 12. Ile miganda 12 tukaiweka fasi moja ikasimama. Nikaenda ona ile miganda 12, miganda 11 ikaanguka chini, kukabakia mganda moja. Ahadi ni ya mzuri wa Kristo, ahadi ni ya mzuri, haipoteake. Kama kuko miganda yenye itahangukaka, itahangukaka tu. Chungana na ndoto zako.
Amina.
Uchirota huku unaandika fasi moja. Yusufu alianza kupata ndoto zake alikuwa na miaka 16, lakini nyuma ya miaka 30 njo ahadi ilitimiaka. Nyuma ya miaka 30. Mungu ni wa mzuri sana. Lakini kuna etape nataka kumwambia alipitiaka kabla ndoto zitimie. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu haiko kwepesi. Yusufu wa ndugu yake walipoona kwamba Yusufu iko na maono, Yusufu iko na ahadi za Mungu, Yusufu atakuwa kama mkubwa, bakasema tumupangie tumuue, njoo tutaona za ndoto zake.